Makumbusho katika tawi la Simba uzinduzi leo hii, lakini katika shughuli ya Kenge hata mamba wapo, wanasema hivyo. Tumekutana na shabiki wa Young Africa ni maarufu sana Kizinga huyu, naye amekuja katika shughuli hii ya wanasimba. Kizinga, vipi? Maana tunafahamu kwamba hii shughuli ya wanasimba, wewe vipi sasa umekuja kujitokeza?
Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi ndio mwenyeji.
Wewe ndo?
Yes, wapenzi watazamaji waelewe hili. Mimi sio kwamba nimo katika shughuli ya mamba au kenge sijui wamo, hapana, sio kweli. Mimi ndo nilianzisha harakati za mpira hapa Makumbusho. Umeelewa bwana? Nilifanya makubwa na nikaileta Dar es Salaam Young Africans kwenye hamasa za Mamelodi Sundowns. Ile muda day ilifanyika hapa Makumbusho. Wanayanga Makumbusho walifurahi na wananchi wote wa ukanda huu wa Makumbusho na Kijitonyama walifurahi. Kwa kitu kilichofanyika kile kiliwainspire sana mashabiki wa klabu ya Simba kwamba hata wao wanaweza wakafanya hivyo. Walinifuata mimi kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Makumbusho.
Kumbe walikufuata kuomba ushauri kuchukua madini.
Ya, walinifuata. Ni watu ambao tuko nao mara nyingi asubuhi kwenye vijiwe vyetu. Bana, wewe umewezaje? Je, kuna chochote ulitoa pale klabuni? Nikamwambia hapana. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans uko kea sana. Umeelewa? Ni uongozi ambao hauwezi kuibana furaha ya watu wanaopenda timu yao. Ya waliona kwamba nina watu, walivyoona kwamba mimi nina watu, wakaona ni vyema wamsogeze msemaji na mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Umeelewa bana? Kwa hiyo kile tulichokifanya sisi hapa Makumbusho kiliwavutia mpaka ndugu zangu ambao walihitaji nini wafanye. Umeona? Waliniuliza bana tunafanyaje? Umeelewa? Nikamwambia kitu pekee ambacho mnaweza mkafanya ni nyinyi kujiandaa. Wana Simba mpo wangapi? Kwa sababu naamini palipo na Yanga Simba ipo. Umeona, unaweza ukawatafuta wana Simba wenzio mkafanya jambo lenu, mkipatikana hata watu 100, watu 90, 80, mnaweza mkaiita Simba yenu, mkamuita msemaji wenu. Kweli mpaka sasa hivi umeona ni kiasi gani walikuwa wananishukuru ya kwamba jambo limefaa.
Wameiga.
Umeelewa bwana? Ya. Kwa mimi niliwashauri wafanye na wamefanya. Nashukuru Mungu kwamba katika juhudi zangu mimi za mpira Makumbusho zimezaa matunda. Japo kuna watu ambao hawana uelewa. Wengine wanaamini kwamba mimi ni mtu pekee ambaye naiumiza Simba katika viunga vya Makumbusho kwa kuisema. Sisemi mimi na kujenga, alafu mpira sio vita. Simba na Yanga sisi ni watani. Umeona ni kiasi gani msemaji anasema kwamba kwenye shughuli ya Simba atakuwepo mzee Magoma. Umeelewa bana? Ule ni utani.
Mzee Magoma la kama vile mmemuibia timu. Nyie wezi. Ahmed Ally kwa kauli yake hapo akasema kwamba wana Yanga ni wezi, wamemuibia Mzee Magoma klabu yake bana. Fanyeni mrudishie.
Yule hana klabu, labda awe na vilabu vya pombe.
Lakini sio klabu ya mpira.
Sio klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga inaongozwa na watu wenye uweledi.
Kwani hana weledi?
Hana uweledi, ana uweledi gani? Wewe nikuulize wewe, kitu ambacho unachokipenda wewe, unakishikilia au unakikandamiza?
Nakishikilia.
Unakishikilia. Kama ana mapenzi kweli na klabu ya Yanga na ana malalamiko yake, sehemu pekee ambayo nakupeleka malalamiko ni klabuni.
Labda hawakumsikiliza Kizinga, ndio maana ikatokea hayo yote.
Kuna utaratibu. Vilabu hivi vina utaratibu. Umeona, unatakiwa uende ukalalamike, umeelewa? Wewe hapo ulipo una mumeo, umeelewa bana, au una mtoto. Mtoto unamuona hayuko sawa, unatakiwa umpeleke mahakamani au polisi.
Hapana.
Yeah. Unatakiwa ukae naye, tafute njia sahihi ya kuweza kuzungumza. Lakini sio hili. Kwanza sheria haziruhusu twende mahakamani. Kwa hiyo unamuona ni kiasi gani yule ni msaliti, umeelewa bana? Ya, na katika ibara ya Dar es Salaam Young Africans, katiba ya Yanga, ibara ya 50 na kitu inakataa mwanachama kwenda kwenye masuala hayo kuyapeleka mahakamani. Njia sahihi ya kuweza wewe kupeleka matatizo ambayo unayahisi wewe hapo kwenye klabu ni kwenda klabuni. Umeona?
Lakini wewe ukuwepo enzi hizo za wazee Kizinga, inaonekana kwamba wamejinafsisha kabla hata hawajapewa madaraka na wazee wao.
Kwanza niseme kitu kimoja, yule mzee kwanza, yule mzee ana wivu.
Wivu yani tena?
Ana wivu. Mimi nikwambie kitu kimoja, wazee wa Dar es Salaam Young Africans wapo 32, lile ni baraza la wazee.
Kwa hiyo hayupo.
Umeelewa? Hayupo. Na wale wanachukua watu ambao wako tayari kwa ajili ya Yanga, ambao wataongea lugha moja kutoka enzi za Manji. Kwa ni mtu ambaye lazima wamtoe. Ni samaki mmoja akioza kwenye samaki wengi. Toa, sio wote, toa mmoja tupa.
Kuna samaki mmoja akioza wote tunatupa.
Kwa yeye alioza, ndio maana unaona wakamtenga. Kwa yule ni miongoni mwa watu ambao si wema kwenye klabu yetu. Umeelewa? Na mimi niseme kitu kimoja, hawezi kututoa kwenye reli. Dar es Salaam Young Africans tushashikana, tuko pamoja. Umeelewa? Hata umseme GSM vipi, wewe una uwezo wa kumlipa hata Dennis Mkane wewe? Hana uwezo huo.
Sio Aziz Ki Dennis Nkane tumchukulie.
Achana na Kiku kule kwenye mamilioni. Dennis mwana wa Mkane, umeelewa?
Mtoto mwenye umri mdogo kuliko wote, hana uwezo wa kumlipa. Mimi nakwambia, kwa tuache kidogo. Fanya fitina zako, shirikiana na wana Simba, ila kwenye njia ututoi na tarehe 8 wewe na wao. Tena.
Amekwambia Ahmed Ally hapa leo katika tamasha lao wamesajili mashine ya SGR au anakwambia treni ya umeme inakimbia, mashine refu kuliko hata goli. Uogopi yani, uogopi tarehe 8 hiyo?
Sio ajabu wamesajili msimu ulioisha, wamesajili wachezaji wengi.
Nyinyi wazee hawajakula pensheni tena.
Wakati Simba na Yanga tunawafunga Simba goli 2. Goli la kwanza alifunga nani?
2-1 hii au?
Alifunga nani? Aziz Ki, na kukumbusha.
Ya pili Gwede.
Aliyesababisha lile goli la kwanza ni nani?
Sasa ndugu yangu
Anaitwa Kazi.
Hussein Kazi, kijana mdogo.
Sasa alikuwa kijana, alikuwa mzee?
Kijana.
Basi twende sawa. Kwa hiyo wale walikuwa ni vijana na hakuna mzee. Hawa wazee tulionao sisi ndio watakao kuja kuwaweka hawa.
Wanakula pension pale.
Ndio.
Wanawatumia mkiwachoka ndo mnachukua nyinyi.
Hao wazee unaowaita wazee wako South Africa. Kwa kwanza chama kawauliza kuna mtu kaibiwa? Hujaiona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Kuna mtu kaibiwa? Kama yupo anyoshe mkono.
Kizinga wenzenu wanakwambia wamezoea kujaza matamasha yao ya Simba Day, lakini nyinyi Yanga kiukweli kabisa mmekuwa nyuma. Huo ni uhalisia. Hamjawahi kujaza uwanja ile full house. Wanatuambia nini tarehe ambayo hiyo tarehe 4 ya Yanga Day, tarehe 4 kama nipo sahihi?
Tutafanya kufuru. Kwanza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umetusikia.
Uongozi wa wezi.
Uongozi wa Engineer Hersi ambao utakaa miaka yote katika klabu yetu, labda afe. Labda afe. Engineer yupo sana, labda afe. Na labda waende wakamfanyie ushirikina, wamtie hata ugonjwa, lakini hatoki.
Kuna ile dua lile
Engineer tunaye. Ile dua achana nayo.
la mzee Magoma.
Ile dua haina kazi yoyote. Ile ni dua yake, kwa ile ni dua ya kindengeleko. Ile haina lolote. Mwenyezi Mungu anapokea dua ya watu wema, sio watu wachafu kama yule mzee. Mimi nakwambia live, Mwenyezi Mungu anachukua dua ya watu wema, sio dua ya watu kama wale pale.
Niambie
Sasa ile dua gani? Wewe umpige dua, unamfanyia dua mbaya mtu ambaye yuko safi na anakubalika. Umeelewa? Palipo na Watanzania wengi Tanzania hii wamepata mshtuko kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Magoma kiboko ya Engineer Hersi.
Magoma hana kiboko yote kwa engineer. Engineer yeye yupo sasa hivi anaendelea kunenepa, yuko South Africa huko. Anaongea na watu wenye akili zao.
Lakini mbona hamjamtambulisha Baleke hadi leo? Tunamwona mazoezini, au yeye anategemea kuwa ni surprise siku ya wananchi hapo Benjamin Mkapa?
Uongozi uko makini, vuta subira. Ya, watamtambulisha.
Au mnaogopa?
Kama mambo atakuwa amekaa vizuri, watamtambulisha, utamuona tu.
Au mnaogopa?
Hatu tunamwogopa nani?
Hamjakamisha vizuri sajili zenu.
Hapana, hakuna tunachokiogopa. Kila kitu kinakwenda kwa sheria. Tuna wanasheria wetu wazuri. Kama kule alipo kulikuwa kuna shida, watalifuatilia. Pesa ipo. Ya, hakuna shida.
Pesa ipo.
Pesa ipo, JSM ana hela.
Mwananchi wewe unatamba tu.
Tuna hela vibaya mno. Aziz Ki kubaki wewe uogope?
Sasa mimi niogope nini tena?
Sasa CR Belouizdad wanamtaka, wanatoa mshahara wa milioni 90 na kitu.
Nikuulize wewe uogopi?
Wewe uogope?
Propaganda bana hizo.
Anachagua kubaki Tanzania.
Propaganda bana hizo.
Hakuna cha propaganda, mimi nakwambia hakuna mcheza, hakuna mtu asiyetaka kuwa na Azizi katika dunia hii.
Walionyesha nia ya kumsajili Simba.
Messi mweusi, Mguu wa kulia pesa, mguu wa kushoto dhahabu.
Bana, ngoja sasa nikwambie sawa.
Hakuna mtu ambaye
Yule asingebaki bila Hamisa Mobetto, kabaki kwa ajili yake bana.
au bila Anthony Mavunde.
Hamisa Mobetto kamshika pabaya Aziz Ki.
Wewe nikwambie kitu kimoja. Kama ni Mobeto sawa, kama ni Mavunde sawa. Mimi nachoangalia Ki amebaki. Kwanza mwenyewe kasema kwamba sababu za yeye kubaki hapa ni kwa sababu anaipenda Yanga. Umeelewa bana?
Lakini pia kuna mtu nyuma yake.
Yeye kwa sababu anaipenda Yanga.
Sio kwa ajili ya yule dada.
Umeona? Basi tuendelee.
Sio kwa ajili ya yule dada.
Hapana. No. Yeye mwenyewe kasema kwa sababu anaipenda Yanga.
Tumalizie na hili. Siku ya wananchi tutarajie nini kutoka kwako?
Tarajieni mambo makubwa. Kwanza wananchi watakuwa wengi. Dar es Salaam Young Africans wameweka kiingilio cha kawaida ambacho mtu anakiweza. Msimu ulioisha tuliwekea shilingi 10,000, lakini safari hii tumewekea kiwango cha kawaida. Kinatosha sana shilingi 5,000. Watu tutakuwa wengi, tutaujaza.
Sababu hamkujaza msimu uliopita.
Ya sisi, ngoja nikwambie, timu yenye furaha na amani ni Yanga. Kwani usiende uwanjani ukaujaza?
Lakini ndo hamjazagi na amani zenu.
Tutajaza safari hii. Tunajaza safari hii. Muombe Mungu akupe uzima, tunajaza. Ya, muombe.
Kila la heri.
Asante sana. Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.